Naitwa Martha Mbwilo, natokea Mbeya. Nilikuwa na wifi yangu anaishi Iringa. Wifi yangu alikuwa na changamoto, yani kila ikifika kipindi cha mavuno lazima wifi yangu apate mtihani, kama sio mtoto basi chochote kitatokea. Mume wangu akaniambia basi unatakaje? Nikamwambia naomba uniamini, nikuachie watoto niende kamwangalie wifi, afu nimshauri wifi kwamba twende sehemu atapokea uponyaji. Mume wangu akaniambia nenda. Nikafika Iringa nikamkuta wifi yangu, yani hali walionayo si nzuri, hawezi kwenda maliwato, akikaa dakika chache tu analalamika mkojo, mkichelewa tu anajisaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa ndani na kindoo, ajisaidia kwenye kindoo, napo kuchuchumaa peke yake hawezi mpaka umshikilie. Tumeenda Ipamba hospitali, tumeenda Ikonda hospitali, tatizo lililopo tukaambiwa pingili za mgongo zimesagika. Kwa hiyo alikuwa akikaa hawezi kukaa muda mrefu, kulala napo hivyo hivyo analalamika mgongo. Basi tukachukua hatua ya kuja naye huku WRM. Kwa hata kutembea mpaka apate sapota ya mkanda, ule mkanda wa mgongo. Kwa tunaingia kanisani, nikamwambia sasa hivi wifi, sitakushikilia tena, jipiganie mwenyewe, pigania nafsi yako, kuwa na imani, hapa utapona, mimi nitakushikilia mpaka lini? Akasema sawa wifi, nimekuelewa. Kashangaa mtu amekaa alalamiki kwamba anaumia mgongo. Nikasema asante Mungu kimoyomoyo. Sasa kafika wakati wa kusifu, naambia wifi, simama msifu Mungu, jija kukaa hapa, mbona nyumbani umekaa sana, simama. Akasema wifi nishikilie. Nikasema sikushikilii, kama utaanguka anguka hapa hapa. Akanyanyuka toka saa 4 wifi yangu kasimama mpaka saa 8 anasifu na anaabudu. Ikafika wakati wa maandazi, nikaja nikala andazi, narudi nakutana naye, naye ndo anakuja kuchukua andazi. Akachukua andazi akala. Ninamshukuru Mungu. Baada ya hapo wifi yangu alikuwa hawezi kufua, hawezi kuchuchumaa, hawezi kufanya kazi zozote. Alikuwa hawezi kupanda kitandani kulala, akapanda kitandani akalala. Na leo nimekuja naye wifi yangu ni mzima na hatembei tena kutumia sapota ya mkanda. Hivi ndio vifaa vilivyomponya wifi yangu. Yaani wala hata kuguswa na nabii kwamba mpaka aguswe. Namshukuru Mungu. Na mkanda nimekuja nao, naomba niwache hapa. Maumivu ya mgongo au changamoto ya mgongo tunaikataa katika familia yetu.
Na bila shaka ndio huyo tunayemuona. Dada, uwe hai.
Yesu yu hai. Kwa majina naitwa Jeni Israeli Mlungu, natokea Iringa. Cha kwanza namshukuru wifi yangu, nasema asante kwa wema wako wifi yangu. Pia nasema hivi asante kwa madhabahu hii takatifu ambayo imeweza kuniponya mimi. Nilikuwa siwezi kusimama hata kuchuchumaa niweze kujisaidia, lakini najua ni neema ya Mungu ambayo imeniweza kunifikisha hapa na kuniponya. Ninaamini nimepona.
Amen, amen. Tunatambua Mungu tayari kipo kitu ambacho ameshafanya na ndio maana umesimama. Naomba nikuulize kidogo, kabla ungeweza kusimama, kabla ya kufika mahali hapa na kupata neema na maombezi, ungeweza kusimama kwa muda mrefu kama ambavyo unafanya sasa hivi?
Kwa kweli nilikuwa siwezi. Ni ndani ya sekunde 2-3 nimekaa. Na kukaa siwezi ndani ya hata sekunde moja nimelala. Hapo ndo nilikuwa nimemaliza. Kwa kweli hichi kifaa ambacho kilikuwa kinanisapoti niweze kutembea, kukaa. Ninaomba nikiacha madhabahu hii kwa sababu mimi ni hai na ni mzima. Natembea mwenyewe, naenda uani mwenyewe, nafua mwenyewe, nakaa kwa muda mrefu. Yaani kwa hapa naweza nikainama na kuinuka.
Amen.
Yaani nilikuwa nikitembea basi nifanye hivi. Hivi ndio nilikuwa naweza.
Hebu tembea tukuone mtu wa Mungu. Amen.
Kitu ambacho naweza nikazungumza, tumtegemee Mungu kila tunapoenda, kila tunachokifanya. Yaani kwa kila, yani chochote kile, Mungu yupo. Tulipo hapa yupo, yani yupo, anatusikia, tumtegemee yeye.
Hongereni sana na Mungu wa mbinguni autunze muujiza wenu.
Amina.